Kuchukua nafasi hii kuwaeleza ndugu zangu wa Tanzania, mtakuwa wote mnakumbuka mwezi wa tatu nchi ya Malawi ilitangaza kufunga mpaka kuzuia bidhaa za kilimo zisiingie katika nchi yao, lakini pia Afrika Kusini pia zikawa zimezuiwa. Tumezungumza nao hawakuelewa. Mwezi wa 4 na sisi tukafunga mpaka. Tulipofunga kule na sisi za kwao zisiende, zikatuvutia kwenda kwenye mazungumzo. Tukazungumza tarehe 24 mwezi wa 4, tukakubaliana kwamba sasa tukutane kumalizia mazungumzo. Leo nasimama hapa mbele yenu kwa furaha kubwa kuambia kwamba viongozi wetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wamekamilisha mazungumzo na nchi ya Malawi wakiongozwa na waziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo na waziri wa mambo ya nje wa Malawi Mheshimiwa Nancy Gladys Tembo. Wamekaa wamemaliza kikao jana jioni, na kuanzia leo, kuanzia jana usiku, magari yameruhusiwa kupeleka mazao ya kilimo Malawi na Afrika ya Kusini. Mgogoro umekwisha. Nchi hizi ni marafiki zetu, ni majirani zetu, tuna uhusiano mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu. Tumekaa, tumezungumza, tumekubaliana. Kwa hiyo ndizi na mazao mengine ambayo yanakwenda Malawi, yanakwenda Afrika Kusini, kuanzia jana usiku ruksa malori yameanza kuvuka mpaka pale Tunduma, yanakwenda yanapeleka mizigo, lakini pia na wao sasa mazao yao yaliyokuwa yanakuja nchini kwetu yanaendelea kama kawaida. Lakini pia swala hili limeendelea kuimarisha uhusiano wetu. Sisi tuna uhusiano mzuri kati ya nchi zetu, na ndio maana viongozi wetu walipokwenda kukutana jana, hao viongozi niliwatajia waheshimiwa mawaziri wa mambo ya nje, hao ni wale walioongoza majadiliano, lakini tulikuwa na viongozi wetu, waziri wetu wa kilimo tena mwana kwetu wa hapa Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wetu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Selemani Jafo, lakini pia waziri wetu wa mifugo, wote walikuwa pale, wamehakikisha kwamba tunakamilisha haya mambo ili tuweze kuendelea na biashara kati ya nchi zetu kama kawaida.